News, PMTV na PMBet kumwaga laki laki na tiketi atakayetabiri mechi ya Stars dhidi ya Uganda siku ya Ijumaa. Serikali kutoa milioni 500 wakati Taifa Stars kama itafuzu AFCON ya mwakani huko nchini Ivory Coast. Na kimataifa, Barcelona ipa kipigo Real Madrid katika La Liga ama El Clasico ya kule nchini Hispania. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kwenda viwanjani nikwambie tu habari njema kutoka PMTV kwa kushirikiana na PMBet imeandaa zawadi ambapo kama utabashiri vyema katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda siku ya Ijumaa kule Cairo nchini Misri, basi PMTV pamoja na PMBet watakupa 100,000, yani 100,000 zitatoka kwa watu watatu, 300,000 kwa ujumla, ambapo washindi hao ni wale ambao watatabiri mapema kabisa. Utabiri utaanza siku ya Alhamisi. Wale watatu watakaotabiri mapema kabisa na kuthibitisha kwamba wana akaunti ya PMBet ni kwamba utaweka ID namba yako, kisha baada ya hapo kama matokeo yakitoka umetabiri vyema ushindi, ambapo swali lenyewe itakuwa ni kati kwamba nani atafunga goli la kwanza, lakini pia matokeo ya ujumla ya mechi hiyo, nani atafunga goli la kwanza, haijalishi ikawa ni Mtanzania ama kwa upande wa Uganda, lakini ukatabiri vyema na matokeo ya ujumla ya mechi hiyo, basi utakuwa umeingia katika ile 100,000 hatua tatu, yani 300,000 zitatoka kwa hatua tatu. Lakini pia masharti makubwa ni kwamba lazima uwe umesubscribe PMTV na pia umejiunga na PMBet. Kwanza uwe na account, lakini kama haujajiunga na PMBet basi tembelea katika www.pmbet.co.tz. Hiyo ni sifa ya kwanza ili uweze kuingia humo. Lakini sifa nyingine ya kwanza, sifa ya pili ni kwamba tabiri mapema kabisa, yani uwe wa kwanza kabisa katika wale watu watatu wa kupata zile 100,000 moja, na utapata tiketi ya kwenda katika mchezo wa marudiano utapigwa Machi 28 katika dimba la Mkapa, ambapo utatakiwa pale uweze kuingia katika VIP A. Utapata tiketi, lakini pia una 100,000 yako ambayo itatumwa katika akaunti namba yako ya PMBet. Lakini kwa wengine ambao watatabiri sasa matokeo, yani wale watatu, baada ya wale watatu, wale watakaofuata mpaka uko mwisho watapata shilingi 5,000 tano, na masharti ni yale yale, lazima uwe na akaunti ya PMBet kwa kutembelea katika pmbet.tz.co.tz, pmbet.co.tz ili uweze kujiunga. Sasa uwe na akaunti ya PMBet kwa shilingi 5,000 tano, utatumiwa kule katika akaunti yako. Weka tu namba yako ya ID katika ile sehemu ambayo utakuwa umebeti ili uweze kupata mzigo wako wa shilingi 5,000 kwa washindi waliobaki. Karibu katika habari za michezo. Sasa tuelekee katika viwanja ambapo taarifa yetu ya kwanza inahusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambacho chenyewe kimezidi kujiimarisha kwa kufanya mazoezi mepesi ya kujenga misuli kule katika kambi katika mji wa Cairo baada ya kuwasili hapo jana. Lakini kikosi hicho baadhi ya wachezaji wengine wakiondoka hii leo baada ya Yanga kucheza mchezo wake wa kimataifa hapo jana dhidi ya Monastir, na wachezaji wengine wa kimataifa ambao wanajiunga timu hiyo ni Mbwana Ali Samatta, Novatus Dismas pamoja na Kelvin John ambao hivi sasa wapo katika pipa wakielekea kule katika jiji lile la Cairo kuweza kujiunga na kikosi hicho ambacho kipo kule nchini Misri. Hadi sasa wachezaji ambao wanasakata nje ya Tanzania ni kama hao niliosema, Simon Msuva pia amejiunga na kikosi hicho, Mbwana Samatta, Kevin John, Novatus Dismas wakielekea huko. Stars itakutana na Uganda Ijumaa hii kabla ya kurudiana katika mechi ya pili pale Machi 28 katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, serikali kupitia Wizara ya Michezo, Sanaa, Utamaduni imesema kwamba itatoa kiasi cha shilingi milioni 500 endapo Stars itafuzu katika mashindano hayo ya AFCON kwa mwaka ujao 2024 kule nchini Ivory Coast. Kila la heri maandalizi ya Taifa Stars kule nchini Misri, na Ijumaa hatoki mtu pale. Tukiachana na hilo, tuelekee kwengineko. Klabu ya Singida Big Stars imesaini mkataba wa mashirikiano na klabu ya US Monastir kwa malengo ya kushirikiana katika maeneo mbalimbali kimkakati ili klabu hiyo ya Singida kufikia mafanikio hapa nchini pamoja na anga la kimataifa ni kwa Afrika iwe klabu kubwa. Taarifa hiyo imesema kwamba maeneo atakayoshirikiana ni pamoja na kubadilisha ujuzi na uzoefu wa kitaaluma, lakini pia usajili wa wachezaji, eneo la ufundi pamoja na kuendeleza timu za vijana kupitia Academy ya Monastir kule nchini Tunisia. Aidha, Singida imepokea ofa ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2023-2024 katika nchi ya Tunisia kwa hisani kubwa kabisa ya US Monastir. Ni taarifa njema katika klabu ya Singida Big Stars ambayo pia inafanya vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Turuke kimataifa, Franck Kessie alifunga bao la ushindi dakika za lala salama wakati Barcelona ilipoilaza Real Madrid kwa jumla mabao 2-1 katika mchezo wa La Liga ambao umepigwa hapo jana. Lakini pia Real Madrid walitangulia kwa bao la kufuatia mlinzi wa Barcelona Leandro Araujo kujifunga kwa kichwa kufuatia cross ya Vinicius Junior. Lakini Barca akasawazisha muda mfupi kabla ya kipindi cha mapumziko kupitia kwa mkwaju wa Sergi Roberto baada ya kazi nzuri ya kiungo wa Kibrazil Rafinha. Marco Asensio aliwapeleka tena mbele Real Madrid kwa dakika za salama, lakini bao alilofunga liliangaliwa na mwamuzi katika njia ya VAR na kuonekana kwamba aliotea kabla Franck Kessie kufunga bao la ushindi katika dakika za majeruhi. Pande zote mbili zimesalia na mechi 12 za La Liga, wakati Barca wapo katika nafasi kubwa kabisa kuweza kurejea tena katika ubingwa wa Hispania, mara mwisho akichukua ubingwa huo wa La Liga mwaka 2018 2019. Na kwengineko, Manchester United imeweza kutoka nyuma na kupata ushindi wakiwafunga Fulham wenye wachezaji 9 na kutinga hatua nusu fainali ya kombe la FA katika ushindi ambao wa kutatanisha, mchezo ambao umepigwa katika dimba la Old Trafford. Katika mchezo huo kocha wa Fulham Marco Silva na wachezaji wake wawili Willian pamoja na Mitrovic waliweza kupewa kadi nyekundu. United hadi sasa itacheza na Brighton katika nusu fainali huko Wembley. Kwa upande mwingine pia Manchester City watakutana na Sheffield United katika nusu fainali ya FA baada ya kuwaondosha Burnley kwa kipigo cha aibu kabisa cha bao 6-0, mchezo ambao pia ulipigwa siku ya Jumamosi. Tuhitimishe katika mchezo wa tennis, Carlos Alcaraz alimuondosha Daniil Medvedev na kushinda taji la Indian Wells na kurejea nambari 1 kidunia. Mhispania huyo Alcaraz mwenye umri wa miaka 19 alihitaji pia saa moja pekee na dakika 11 kupata ushindi wa seti 6-3 6-2 ambao ulimpeleka juu ya Novak Djokovic kileleni mwa viwango vya wachezaji bora wa kiume wa mchezo wa tennis. Kumbuka Novak alizuiliwa kuingia Marekani kutokana na kutochanja ile chanjo ya Uviko 19. Kwa maana hiyo Alcaraz akaendelea kutamba akiwa peke yake kule. Hili ni taji la tatu la ubingwa wa US kwa bingwa huyo wa US Open katika taaluma yake ya mchezo wa tennis. Lakini upande wa kina dada Elena Rybakina alilipiza kisasi cha kushindwa kwake katika fainali ya Australia Open kwa kumshinda Aryna Sabalenka kwa seti mfululizo na kushinda taji la Indian Wells. Baada ya seti ya ufunguzi ya dakika 78, bingwa huyo wa Wimbledon raia wa Kazakhstan Rybakina aliendeleza kushinda kwa seti 7-6 6-4 kwa ushindi wake huo wa kwanza kabisa wa michuano mikubwa ile ya tennis kwa upande wa kina dada. Sasa hivi hakuna yale majina makubwa tumeyazoea, kina Serena Williams, akina Maria Sharapova hawapo kule, hata binti mdogo kabisa ambaye alichipukia hivi karibuni naye hayupo kule katika michuano hii ya tennis ya upande wa wanawake. Na mtazamaji wa PM Sports News, ndio mwisho wa taarifa hizi hapa za kimichezo ndani ya PM Sports News ya PMTV. Lakini pia nikukumbushe tu tena kwamba endelea kutabiri siku kuanzia siku Alhamisi, tabiri mchezo kati ya Stars dhidi ya Uganda kwa kutabiri nani atafunga goli la kwanza, lakini matokeo ya jumla yatakuwaje. Sifa ni kujiunga na PMBet, kuwa na akaunti ya PMBet, unaweka pale namba yako ya ID number. Unajiunga kwanza, unajisajili, lakini pia ukishapata ID number unaweka katika utabiri wako, ili baadaye ukishinda utumiwe 100,000 yako. Kama ni mshindi wa mwanzoni kabisa, wale wa mwanzoni watatu, kila mmoja atapata 100,000, lakini pia wale waliobaki watapata shilingi 5,000. Ili utumiwe hiyo pesa ni lazima uwe na ID ya PMBet, tunakutumia ili uweze kupata pia tiketi. Kwa wale washindi wa kwanza wa 100,000 watapata tiketi ya kuingia VIP A katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa Machi 28 katika dimba la Mkapa. Na hapa pia ni kichekesho chetu cha hii leo katika video yetu. Kama tulivyoweza kuona video yetu nafikiri imetufurahisha sana kwa ile tukio ambalo limeweza linakufunza lakini pia linakufanya uwe makini sana katika utani wa kimaisha kila siku, upande wa michezo, maisha ya kawaida. Ni kawaida tu katika PM Sports News kukupa kitu kama hicho cha kuweza kuburudisha. Usikose pia kusubscribe channel yetu ya PMTV Tanzania. Tembelea pia katika kurasa zetu za kijamii za pmtv.tz katika Twitter, Instagram, lakini pia kule TikTok ili uweze kufurahia habari za burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Jumaidi, mpaka wakati mwingine, bye bye.